Na hivyo jamani, kwamba hujaenjoy ya.
Sio hivyo. Kawaida tu.
Usiseme hivyo bana. Hivi unajua wewe ni mtamu sana. Nakwambia ukweli tena, yani wewe ni mwanaume ambaye sidhani kama nishawahi kukutana naye. Nakwambia ukweli, hata kaka yako yani hajawahi kunifikisha hivi. Na hiyo mpaka si nani? Hivi. Yeye kubana anapiga sasa hivi anataka nini?
Shemeji, unajua ni kaka huyu.
Bana, hebu iweke huko. Hana shida yoyote hapo, anataka kujua vitu vya ajabu ajabu tu kuongea. Wewe weka huko, utampigia baadaye.
Shemeji, unajua kabisa hii hatari ambayo unaanzisha hapa.
Mute, nampigia kelele. Ah.
Shemeji, pokea simu basi umsikilize.
Bana, mimi ndo ninayemjua mume wangu, sawa? Unanielewa? Hapa hawezi kuja sasa hivi bila kuniambia. Na huu sio muda wake wa kutoka kazini, hata siku moja haijawahi kutokea hiyo. Sawa? Kwa hiyo mimi naelewa kabisa ninavyokuambia, kata weka rudisha. Bwana tena naye.
Shemeji, niachane naye. Huwezi jua ana shida gani hujui. Tumpokelee tujue kwamba ana shida gani.
Ana shida gani bwana wewe? Nakwambia anadeka, kwani umjui kakako? Mimi ndo nayemjua sasa. Huyu anadeka, anaendekeza mideko tu. Ana chochote. Ah. Tena naye bana, siwezi. Weka simu pale.
Shemeji, unajua hatari ambayo unaanzisha sasa hivi nimekuambia. Ipo siku itaturudia. Itokee sasa hivi tu blaza amefika hapa. Na akitukuta katika hali hiyo, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi mjini nimekuja kufanyaje? Nimekuja kusapotiwa na blaza. Nije nipate ufundi wa gereji.
Sasa nisikilize. Acha uoga, wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Alafu ukijitia unaua uoga wako, mwisho wa picha wewe ndio utafanya sasa tugundulike. Na hizo kazi ambazo unazitarajia hutaziona. Nitakufukuza humu ndani, uwezekano mkubwa tu wa kukufukuza ninao. Sio kwamba kaka yako eti ndo kashikilia madaraka hapa kwa sababu ni mwanaume, amevishwa tu chocheo hapa. Na uwezo wa kukutoa mimi na wewe na mimi ndo nikamue ubaki. Sawa? Kwa nikikwambia tulia tulia. Sauti yangu ya mwisho, unisikilize. Rudisha simu pale.
Shemeji, ngoja nimpokelee. Blaza.
Vipi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Shemeji yako uko wapi? Maana mpigia simu apokee.
Sijui atakuwa anapika. Nimemwona yupo ndani, yupo ndani.
Hebu mpelekee mara moja.
Ah, sawa, dakika moja nampelekea. Shemeji. Huyu hapa blaza.
Vipi?
Safi mume wangu, vipi?
Safi, mbona unapiga simu upokee?
Simu yangu sijui nimeiacha nje bombani kule, nilikuwa nafua.
Sasa unahitaji simu pale wakati unajua simu ni kwa ajili ya mawasiliano mke wangu.
Nimesahau tu mume wangu, ngoja nikaifuate. Pole.
Ah, sawa. Nikute ugali hapo. Natakula ugali leo.
Haya.
Sasa umeona, nimekuambia hanaga kitu cha maana. Akihitaji lake tu sema ndo hivyo. Haya, ugali. Kwanza angejua nilivyomchoka mimi. Ah.
Acha inyeshe. Tutajua wapi panavuja.
Mtu mwenyewe kitandani mvivu, kula na kula, mwili unazidi kuwa mkubwa, yani kaa nyumba.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Shemeji, muda wote mwenyewe kashasema huyu blaza muda wote anafika hapa, kwa naomba tutoke hapa kwanza.
Wewe na yani ndo muoga yani. Hujiamini hivyo wewe ulienda jandoni kweli? Haya poa.
Vipi? Hmm? Njoo tuangalie TV hapa. Tukae. Hmm? Kuna shida gani? Njoo tuangalie TV. Hebu leta remote.
Yaani mijitu mingine inakuwaga mioga kama sio mtoto wa kiume yani. Afu mimi nitakuja nimfukuze humu ndani akiniletea ufyoko. Wewe shemeji.
Vipi mke wangu?
Eh?
Vipi?
Mm. Mm. Umekuja muda mrefu kwani?
Hapa nimefika muda mrefu.
Nilikuwa nimempelekea simu aongee na.
Ah, simu. Chumbani. Ah, vipi lakini umemhudumia vizuri? Yaani namaanisha ushauri yako ni mvivu. Sawa. Na maana kumchangamsha mchangamsha, kumsaidia saidia kazi.
Nimemhudumia, nilikuwa nasafisha safisha vyombo, nimeosha vyombo.
Kwa fresh lakini. Yaani
Ndio blaza.
Ah. Sawa mke wangu. Vizuri. Vizuri. Nakupenda sana hizo shughuli. Unajua mimi mwenyewe kaka yako bwana, muda mwingine nakuwa na uchovu, kwa hiyo inabidi nisaidiwe baadhi ya kazi.
Blaza, mimi naenda chumbani kwangu nikalale.
Chumbani. Kwani tusikae tu tuangalie movie hapa jamani?
Amna, sijisikii vizuri.
Kwa hiyo unaenda kukaa peke yako? Mke wangu, nakupenda sana kabisa changu. Mbona kama hauko sawa?
Mume wangu sikia. Unaweza ukanifokea vyovyote vile yani. Najua nimekukosea.
Umenikosea? Hamna, mbona mimi nipo sawa? Umenikosea nini? Mimi nipo sawa kabisa mke wangu.
Hamna mume wangu, muogope Mungu. Mimi najua umeona kila kitu na umesikia kila kitu. Muogope Mungu.
Nimeona nini jamani? Hakuna nilichoona na hakuna nilichosikia mimi. Mke wangu, uwe na amani kabisa. Sawa?
Ona sasa. Unaweza ukanifokea vyovyote unavyotaka au unaweza hata ukanipiga ni.
Sasa nakupigaje wakati unakosa jamani?
Sasa ukikaa kimya hivyo mimi nakuogopa zaidi.
Unahitaji maombi wewe. Unachanganyikiwa. Umenikosea nini? Hakuna ulichonikosea hapa.
Aya, nakuja. Naenda chumbani nakuja.
Kuwa na amani mke wangu. Eh, Lizo.
Naam blaza.
Uko wapi? Njoo hapa ndani mara moja basi.
Kaka, mimi nimeamua kurudi mkoani sasa hivi.
Unasema?
Ndio, tunavyoongea hapa sasa hivi gari ishaanza kuondoka.
Umeamua kuondoka?
Nimeamua tu kwenda kuwasalimia wazazi mara moja.
Hasa unaondokaje hujaniaga na hujaniambia chochote kile?
Hamna kaka.
Eh?
Hata kama si ungeniambia mimi angalau nikupe zawadi ili urudi nazo kule nyumbani kijijini. Sasa kwa nini unaondoka hivyo? Kama ukipotea huko je? Hebu rudi nyumbani, njoo bana. Wewe vipi tena?
Mi naona tu niende nyumbani nikapumzike kidogo.
Uende nyumbani ukapumzike?
Ndiyo, yani kwa lililotokea mume wangu, mi sitaweza kukaa kuangalia usoni. Kweli ni aibu. Alafu shemeji hahusiki kwa chochote, yani mimi ndio niliyekuwa nimemshawishi na nilimtishia kwamba asipofanya hivyo nitamfukuza.
Sasa subiri, kama umegundua makosa ni vizuri tukae pale tuyazungumze, sawa?
Siku nyingine mume wangu. Leo naomba tu niende.
Kwani tusikae tuyazungumze tuyamalize? Ah!